الحمد لله حمدا يوافي نعمه ويكافي مزيدا، والصلاة والسلام على نبينا خير الأنام وعلى آله وصحبه أولو الهداية الكرام. أما بعد، katika mwandamano wa darsa letu la kitabu hiki cha Al-Adab al-Mufrad kilichoandikwa na al-Imam al-Bukhari radhiyallahu anhu, ni leo tupo katika hadithi ya 25. Lakini kabla ya kuisoma hadithi ya 25, wiki iliyopita tulisoma hadithi ya 24 na ilikuwa na mambo manne, tukayaeleza matatu, tukabakisha moja. Hadithi hii ya 24 ilikuwa ni hadithi inayomhusu Saad bin Abi Waqqas, sahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saad bin Abi Waqqas alisema maneno haya kwamba nazalat fiya arba'u ayatin min kitabillahi ta'ala, ziliteremka aya nne kuniteremkia mimi Saad bin Abi Waqqas. Aya ya kwanza tukaieleza katika wiki iliyopita, nayo ni ile wakati mamake Saad alipoislimu, mamake Saad akamwambia, mwanangu, sitaondoka kwenye jua wala sitakula wala sitakunywa mpaka wewe urudi katika millatu Quraish, mila ya Quraish. Saad akaenda akamshtakia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa kushtakiwa ikateremka aya hii, wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilm fala tuti'huma wa sahibhuma fi dunya ma'rufa. Aya ya pili iliyoteremka kwa Saad ni Saad pale asema, nilipokuwa katika vita, baada ya vita vimekwisha, asema akhadtu sayfan a'jabani, niliokota upanga baada ya vita, upanga niliupenda mno, nikaenda nao kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akaenda akamwambia, ya Rasulullah, habli, nipe mimi huu upanga, atini ya Rasulullah, nipe huu upanga. Mtume akamwambia, uregeshe pale pale ulipochukua. Mara ya pili akamkariria Mtume, nipe. Mtume akamwambia, uregeshe pale pale ulipofanyaje, ulipoutukua. Wa Saadi kumkariria Mtume, nimeupenda, nipe na utaka. Zikateremka aya katika Qur'an, katika Suratul Anfal, Mwenyezi Mungu akateremsha hii aya, yasalunaka anil anfal qulil anfalu lillah. Kuna hukumu zake wakati yale mali yatakayopatikana baada ya vita, kuna hukumu zake, si kila mtu kujichukulia tu. Ikawa iteremke hukumu namna ya kugawanywa yale mali yaliyopatikana au zile ghanima katika vita. Aya hii tuliieleza pia wiki iliyopita. Ya tatu iliyoteremka kwa Saad bin Abi Waqas ni pale Saad aliposema maridtu, Saad alipokuwa mgonjwa wakati wa fathi Makka. Saad alipokuwa mgonjwa, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaenda akamtembelea, akamwambia, ya Rasulullah, kad balagha bi min almaradhi ma tara, ona maradhi alivyonifikia mimi, nimekuwa dhaifu, nimekuwa mnyonge, yamenithakilisha maradhi, na mimi sioni tena kuwa nina maisha, na mimi nina mali na sina warithi atakayenirithi katika ya mali isipokuwa binti yangu peke yangu. Waonaje ya Rasulullah, katika mali haya nilionao nitoe thuluthi mbili? Mtume akamwambia la, sitoe thuluthi mbili. Akamwambia nusu ya Rasulullah, nitoe nusu ya mali yangu niyatoe sadaka. Mtume akamwambia la. Kisha akamwambia ya Rasulullah, basi nitoe thuluthi moja badala ya nusu na badala ya thuluthi mbili nitoe thuluthi moja. Mtume akanyamaza.
Kisha akamjibu akamwambia, athuluthu wathuluthu kathirun, thuluthi mbili kutoa ni mali mingi sana, lakini kama Mtume alikuwa amemkubalia kwamba atoe thuluthi moja. Hii ndio imekuwa sharia kwa Waislamu, kwa yule ambaye amefikia katika maradhi sakaratul maut, yuwafa, amefikia katika hali ya kwamba yeye ameacha wasia. Mtu ambaye ameacha wasia, wasia wako haupiti zaidi ya nini? Ya thuluthi ya mali yako ambao kwamba uko nao. Tayeb, hii ni jambo la tatu lililopita katika sharia ya Uislamu kupita kwa Saad bin Abi Waqas. Jambo la mwisho ambalo ni la leo tunalieleza, Saad asema warabi'atu, wenye vitabu nafikiri watakuwa kuna mimi naona dokta ana kitabu pale. Warabi'atu, na aya ya nne iliyoteremka kwa Saad bin Abi Waqas asema, inni sharibtu al-khamra ma'a qaumin min al-ansar, mimi nilikuwa nikinywa mtindi. Saad asema mimi nilikuwa nikinywa pombe. Maneno haya yatakuwa ni maajabu. Sahaba Saad bin Abi Waqas katika ahadul mubashirina bil janna, sahaba mmoja katika wale masahaba 10, mmoja wao alibashiriwa pepo na Mtume ni nani? Ni Saad bin Abi Waqas. Ni awwalu rami sahmi fil Islam, ndiye mtu wa kwanza kutupa silaha mshale katika Uislamu. Mtu wa kwanza kuwatilia mshale baada ya maswahaba kuhama Madina ni Saad bin Abi Waqas, na ni katika mubashirina bil janna. Leo anasema kwamba mimi nilikuwa nikinywa pombe. Wakati huu alipo Saad akinywa pombe, ilikuwa bado pombe halijaharamishwa. Pombe alikuwa halijaharamishwa, bado si haramu. Wakati Saidina Umar alipokuwa akitamani pombe liharamishwe, Saidina Umar akiinua mikono akimwambia, ya Rabbi, Allahumma ya Rabbi bayyin lana bayanan shafia, e Mola, juu ya hili pombe, kwa sababu aya za kwanza zilizoteremka ni kwamba aya ya kwanza ilipoteremka nilisema kwamba yasalunaka anil khamri wal maisir, hii ndio aya ya kwanza. Qul fihima ithmun kabirun wa manafi'un linnas. Hii aya ya kwanza ilipoteremka hii kwamba pombe na kamari kuna madhambi makubwa na pia vile vile kuna manufaa kwa watu. Sayyidina Umar alipoizingatia hii aya maana yake, akainua mikono akamwambia Mwenyezi Mungu, Allahumma ya Rabbi bayyin lana bayanan shafia, ewe Mola tubainishie juu ya hili pombe ubainifu uliokuwa utamaliza mizozo, hatutaki, yani ubainifu wa mwisho kabisa. Kwa dua hii ya Sayyidina Umar ikateremka aya. Wanazuoni wasema katika tafsiri ya Qur'an, wala taqrabu salata wa antum sukara, msikurubie swala wakati kwa nyinyi mmekunywa nini? Mmekunywa pombe. Wakati huu ilikuwa pombe halijaharamishwa. Sasa Saad anakunywa pombe. Katika riwaya nyingi zilizokuja, nyingine asema a'adda rajulun min al-ansar, a'adda rajulun min al-ansar, aliandaa mtu katika maansar, wa sanaa shay'an wa da'a Sa'dan, akaandaa maandalizi na akamwalika Saad. Wa kana laylan, na ilikuwa ni usiku. Kama tunavyojua walevi mara nyingi kulewa kwao huwa nyakati za usiku. Mmoja katika mansari ameandaa mandhari nzuri, akawaalika masahaba. Mmoja katika aliyoalikwa ni nani? Ni Saad bin Abi Waqas. Asema faakalna, tukala yale manyama. Baada ya kula manyama, faqudima ilaina sharaban, kaletwa pombe. Sasa pombe likanywewa. Kwa hadithi hii Saad anaendelea asema, fadaraba rajulun minhum anfi bilahmi jamali, bilahyi jamali. Saad asema wakati tumekunywa ile pombe, kila mtu amelewa, ukatokezea mizozo baina yao. Na hivi ndivyo ilivyo katika magengi ya pombe, mara nyingi tupa zavundika, viti vavundwa, vioo vavundwa, kwa sababu jamaa wakisha kuipoteza ile akili huwa tena mchanga nchini, changa nchini, kila mmoja Mwenye hasira zake, mwenye furaha zake, wewe hutambui huyo ana furaha wala ana hasira, basi wadanga danga pale. Sasa Saadi asema tulipokunywa kilikuwa ni kitu kizuri kimeandaliwa. Masahaba hao walipokunywa ukatokezea mizozo. Fadharaba rajulun minhum anfi, Saadi asema mmoja katika maansar akanipiga mfupa wa utaya wa ngamia. Wajua taya ya ngamia? Yaani mnyama ana huu taya, inaonekana kuna supu ya kichwa hapa. Mandhari ya masahaba kulikuwa na supu ya kichwa. Asema mmoja akachukua lile fupa la kichwa la ngamia ile akalishika, fadharaba anfi, akanipiga katika pua yangu. Saadi asema akapasuka, ikawa damu za mtiririka, wengine wakaingilia, ikawa sasa kumekuwa ni danga danga. Saad akatoka akenda mpaka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenda kumshtakia kwamba nimepigwa. Saad alipofika kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema fa anzala Allahu subhanahu wa ta'ala tahrima al-khamri tahriman bata. Kwa sababu hii ya mizozo hii iliyotokezea na watu kutawanyana damu katika sehemu ya kunywa pombe, fa anzala Allahu, Mwenyezi Mungu akateremsha tahrima al-khamri, uharamu wa pombe, tahriman bata, uharamu uliokuwa wa mwisho kabisa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akateremsha aya hii juu ya kitendo ya tukio hili la Saad bin Abi Waqas, ya ayyuhalladhina amanu innamal khamru wal maisir wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaitani fajtanibuhu. Pombe na kamari na azlam zote ni rijsun min amali shaitani, ni mchafu kutokamana na matendo ya kishetani. Bas fajtanibuhu, haram. Kaja ikaharamishwa kamari, ikaharamishwa pombe kwa tukio kama hili la Saad bin Abi Waqas. Hadithi ya 25 ni hadithi ya Hisham bin Urwa bin Zubair. Qala, asema akhbarani abi. Msisahau tuko katika mlango wa kuwatendea wema wazazi wawili. Asema akhbarani abi, Hisham asema babangu Urwa, Urwa ibn Zubair, Urwa ibn Zubair ibn al-Awwam. Huyo Urwa mamake ni Asma binti Abu Bakar. Na hii hadithi mpaka leo ulama ulhadith hii tunaisoma sahihi wanaita hadithu Asma binti Abi Bakar, hadithi ya Asma binti Abi Bakar. Sasa huyo Hisham mjukuu wa Asma amempokea babake Urwa, ambaye Urwa ni mtoto wa nani? Wa Asma binti Abi Bakar. Asema qala akhbarani abi, amenipa habari mimi babangu. Urwa asema amenipa habari mimi babangu. Babake Urwa nani? Zubair ibn al-Awwam. Zubair ibn al-Awwam nani? Ni mume wa Asma. Zubair ibn al-Awwam yeye alikuwa ni mume wa Asma binti Abi Bakar. Sasa mjukuu ampokea babake, mjukuu ni Hisham, babake ni Urwa, na Urwa naye ampokea babake ambayo ni Zubair ibn al-Awwam. Asema akhbaratni Asma. Zubair ibn al-Awwam na yeye ampokea mkewe Asma. Nafikiri tuko pamoja, tuko pamoja. Mjukuu ampokea baba ambaye mjukuu ni Hisham, baba ni Urwa, na Urwa naye ampokea babake ambaye babake ni Zubair, na Zubair naye amsikia mke wake ambaye nani? Kwa hiyo ni hadithi iko ndani ya family. Qal, asema Zubair, akhbaratni Asma'u binti Abi Bakari, amenipa mimi habari mke wangu Asma binti Abi Bakari. Qalat, asema Asma, atatni ummi raghibatan, mamangu alinijilia akiwa ana mapenzi ya kunitendea mimi wema. Hadithi ya nyuma tumesoma hadithi kisa cha Saadi, mamake Amekataa Saadi kufanyaje? Kuislimu. Hadithi hii mamake Asma binti Abi Bakar ambaye alikuwa ni mke wa Abu Bakar ni Siddiq, akiitwa jina lake ni Qatilatu binti Abdul Uzza. Mamake Asma mke wa Abi Bakar huyu akiitwa Qatilatu binti Abdul Uzza. Asma ameislimu, lakini huyu mama alikuwa hajaislimu. Akamwendea mwanawe kutaka kumtendea wema, mama kutaka kumtendea wema mwanawe. Na ilikuwa mara nyingi ikitokezea wakati ule wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mama ameislimu au mtoto ameislimu, kulikuwa tayari kuna kasumba ya kukatana, hakuna kuwa pamoja, na fikra ilikuwepo katika kulingana na uadui uliokuwa ukifanyika. Kila mtu madamu umemkubali kumfuata Muhammad, basi wewe ndio kwetu hupo tena. Sasa huyu mama kwa kuwa mwanawe Asma ameislimu na Asma ameamua kumfuata babake, manake Asma ni katika walioislimu kwa da'wa ya Abu Bakar ni Siddiq, ameamua kumfuata babake na kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huyu mke wa Abu Bakar ambao akiitwa Qatila bin Abdul Uzza alikuwa hajaislimu. Sasa akamwendea na zawadi kumpelekea mwanawe Asma. Kauli nyingine zinasema Asma alizikataa zile zawadi, na katika riwaya nyingine Asma alizipokea zile zawadi. Asma bint Abu Bakar ni Siddiq radhiyallahu anhu akapata dhiki, akamwendea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akamwambia ya Rasulullah, atatni ummi raghibatun fi ahadi nabii sallallahu alaihi wasallam, aliingilia mamangu ana mapenzi ya kunitendea wema katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fasaltu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, nikamuuliza Mtume, asiluha, je, ni muunge mamangu? Qala na'am. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema ndiyo, hata kama mamako ni kafiri usimuunge, usimkate, usifanyeje? Usimkate. Mtume akamwamrisha na zikateremka aya. Qala Ibn Uyayna, akasema Ibn Uyayna, fa anzala Allahu fiha, kwa sababu ya tukio hili Mwenyezi Mungu akateremsha hii aya katika Suratul Mumtahina. Mwenyezi Mungu asema la yanhakumullahu anil ladhina lam yuqatilukum fid din, Mwenyezi Mungu hawakatazi kuwatendea wema na kuwafanyia uadilifu wale ambao hawawapigi vita nyinyi katika dini. Licha kuwa ni mama, hata kama ni mtu wa kawaida, huna uhusiano na yeye wa kinasaba, huna uhusiano na yeye wa kimji, huna uhusiano na yeye wa kiaina yoyote. Yeye ni mwanadamu na wewe ni mwanadamu, yeye ni kafiri, wewe ni Muislamu. Madamu hakuna ubaya baina yako na nyinyi kutendeana juu ya dini, basi la yanhakumullah, Mwenyezi Mungu hawakatazi antabarruhum, kuwatendea, watufsitu ilayhim, basi Mwenyezi Mungu asema na kuwafanyia uadilifu. Mwenyezi Mungu atukataza sisi kutendeana wema na kushirikiana kimambo. Innama yanhakumullahu anil ladhina qataluukum fid din, Mwenyezi Mungu atukataza sisi kushirikiana na kuamiliana na wale ambao wanatupiga sisi vita katika nini? Katika dini. Mtu kama hana ubaya na sisi katika dini, sisi kwa nini tuwe na ubaya na yeye? Uislamu ni dini iko sahihi kabisa katika jambo kama hili, wala halina kugeuka huku wala lakini mtu akitufanyia uadui katika dini, basi sisi hatufai kuwa na yeye, kupanga mipango na yeye. Ni lazima tuaidu lahum mastata'tum min quwwa, kadri tunavyoweza kulingana na nguvu tulivyonazo, tupambane na yeye katika uadui wake anaotufanyia juu ya dini yetu. Kwa hiyo kumtendea wema mzazi ambaye hayupo katika dini yako ya Kiislamu ni amri ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume amamrisha Asma, silha, muunge mamako wala usimkate mamako. Kulingana na wakati tutakomea hapa mpaka Alhamisi itakayokuja inshallah tuweze kusoma hadithi nyingine, hadithi ya 26 ambayo ndani yake na ahkamu nyingi. Lau nitaianza naona tutaikata kwa kati, Kwa hivyo tusiwe na haja ya kuikata kwa wakati, sababu hadithi hii ina kisa kizuri kinachomhusu Saidna Umar na Usama bin Zaid, namhusu Saidna Umar na Usama bin Zaid, tutakuja kuyaeleza katika wiki itakayokuja. Ja'alani Allahu wa iyyakum min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.